Kwa hiyo aina ya pili ya mauti, kabla hata hatujaongelea kifo cha kimwili, tunaongelea mauti ya uharibifu pia. Mauti ya uharibifu maana yake hali ya roho ya mauti inakaa kwenye ardhi, inakaa kwenye familia. Roho ya mauti inaweza ikakaa kwenye biashara ya mtu, ikawa biashara haiendi. Roho ya mauti inaweza ikakaa kwenye ofisi ya mtu, ofisi ikawa haiendi. Roho ya mauti inaweza ikakaa kwenye afya ya mtu, pesa ikaisha hospitali badala ya kununua tofali. Roho ya mauti inaweza ikakaa kwenye familia, watu wakawa wanagombana, hawazikani, hawatembeleani, hawaozani, kuna vurugu vurugu, basi ujue kuna roho ya mauti kwenye familia. Roho ya mauti inaweza ikakaa kwenye mikono yako, kila unachofanya hakiendi, kinakufa. Roho ya mauti inaweza ikakaa kwenye mahusiano, hakuna uhusiano unafika mwisho, vyote vinaharibika hapa katikati. Roho ya mauti. Hapo siongelei kifo, naongelea roho ya mauti. Kifo ni kitendo cha mara moja, lakini mauti ni hali inaweza ikakukalia au ikakalia eneo. Sasa mistari niliyoweka ubaoni, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24, unaona kabisa Mungu anaongea kuhusu uharibifu uliotokea. Tuseme wote uharibifu. Anasema umefanya nini sasa? Hiyo tu sentensi inakuonyesha kuna mambo yameharibika. Adam, hii nini sasa hii? Akasema sio mimi, ni huyu mama. We mama, hii nini sasa? Sio mimi, ni huyu nyoka. We nyoka, hii nini sasa? Akaadhibiwa nyoka, akaadhibiwa mama, akaadhibiwa Adam. Lakini Biblia inasema angalia ulichofanya, miiba na magugu sasa vitakuotea. Kwa lugha nyingine, mimi sikuumba miiba, mimi sikuumba magugu, niliumba mimea mizuri yenye matunda. Lakini kwa ulichofanya umejiletea miiba, umejiletea magugu, hayakuwepo kwenye mpango wa Mungu wa kwanza. Tuseme wote uharibifu. Hali mbaya. Wao wenyewe tu walijikuta wako uchi, na ile hali ya kuwa uchi iliwasonta, iliwasakama kiasi cha kwamba waliona sio sawa kusimama mbele za Mungu namna hii. Walisikia aibu, tayari inakuonyesha kabisa umevuruga mambo. Tuseme wote uharibifu. Wakajificha, wakatafuta majani, si ndio? Na Mungu mwenyewe hakupenda kuwatazama vile, akawashonea nguo, akamchinja mnyama, akawavika ngozi ya mnyama. Ni uharibifu sasa, haipendezi sasa. Kwa hiyo hali yoyote isiyopendeza, isiyofaa, isiyo ya baraka ni roho ya mauti. Tunaenda pamoja? Ngoja nikuonyeshe mstari wa Hosea sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hosea sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Uone uharibifu unavyoweza kukaa kwenye eneo. Tusome wote kutoka ubaoni. 1, 2, 3. Katika nchi yote hakuna kweli, wala hakuna kumjua Mungu, bali kuna vitendo vibaya vya kuua, kuiba, kuzini, uasherati, kuruka mipaka na damu kugusana na damu. Kwa ajili ya hayo nchi yote, anaongelea nini? Ardhi inafanyaje? Inaomboleza. Na kila mtu anayekaa ndani yake juu ya hiyo nchi atafanyaje? Atadhoofika, pamoja na wanyama na ndege. Sasa fikiria hiyo nchi iliyotamkiwa laana, wewe ukija ukakaa juu yake, ndio umefungua duka hapo, au umeweka banda hapo, au umejenga nyumba yako hapo, unadhoofika. Shida sio wewe, shida ni eneo. Kwa hiyo mauti inaweza ikakaa kwenye udongo, kwenye ardhi. Nimesema nitarudi kuwafundisha polepole, acha tu kwanza nitimize lengo la somo hili. Jamani, mmeelewa? Alafu baada ya hapo kuna mauti kifo. Baada ya hapo kuna mauti kifo. Hapa ndio unakufa kimwili kabisa. Ile mauti namba 2 inakuwa imeleteleza mauti namba 3. Kifo. Biashara inakufa, ndoa inakufa, afya inakufa, na wewe unazikwa usipojua kuishughulikia. Kwa ukisoma Mwanzo sura ya 2 utaona kabisa Mungu anawaeleza kuhusu watakufa. Na ukisoma Mwanzo sura ya 5 sasa ndio unaona kabisa akaishi miaka 900 akafa. Akaja Seti akaishi miaka 900 akafa. Akaja Metusela akaishi miaka 900 akafa. Kwa hiyo Unaanza kuona kifo cha kimwili kinavyorekodiwa. Lakini pia kuna tafsiri nyingine ya mauti ya jehanamu ya moto. Hiyo ni namba 4. Jehanamu ya moto. Andika namba 4. Mauti jehanamu inaitwa mauti ya pili. Kwenye Biblia inaitwa mauti ya pili. Lakini mimi nimeitaja hapa kama namba 4. Sawa? Ukisoma Ufunuo 21, na kila mtu ambaye hakuonekana jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima alitupwa kwenye ziwa liwakalo moto, na hiyo ndiyo mauti ya pili, yani ziwa la moto, yani jehanamu ya moto. Ufunuo 21, andika Ufunuo 21, Ufunuo 21 mstari wa 8, 11 hadi 15. Ufunuo 21 mstari wa 8, 11 hadi 15. Andika pia Ufunuo sura ya 20, Ufunuo sura ya 20 11 hadi 15. Ufunuo sura ya 20 11 mstari wa 8, 11 hadi 15. Halafu kuna mauti nyingine namba 5, kuna mauti nyingine namba 5. Sasa hii sio kitendo wala sio hali. Huyu ni mtu anaitwa mauti. Kuna mauti mtu kabisa anaitwa shetani na ibilisi. Jina lake jingine ni mauti. Utaiona kwenye Waebrania 2:14. Mauti shetani. Andika hivyo hivyo, mauti dash shetani. Hiyo ni aina ya tano au sura ya tano ya mauti. Anaitwa shetani, ibilisi. Waebrania 2:14. Yesu kwa njia ya mauti yake akamharibu yule aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani ibilisi. Yesu akamharibu ibilisi aliyekuwa na nguvu ya mauti. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Kwa hiyo jina jingine la ibilisi ni mauti, ni amebeba nguvu ya mauti. Okay. Lakini tunajua Yesu alichukua funguo za mauti na kuzimu na anazo yeye. Kwa hiyo ametupa sisi sasa kama mamlaka ili tudhibiti mauti zote hizi tano. Amen. Sasa unaposoma Warumi 5:12 hadi 14, anasema dhambi ilipoingia mauti ikaingia. Soma tena ubaoni, 1 2 3. Kwa kosa la mtu mmoja dhambi ilifanyaje? Iliingia ulimwenguni, na dhambi ilipoingia mauti ikafanyaje? Mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Lakini kusema kweli, aliyefanya dhambi ni baba yetu Adam. Sisi hatukufanya dhambi, tumerithi kosa lake. Lakini aliyelitenda akaleta mauti kwa mara ya kwanza duniani ni Adam na Eva. Lakini kwa sababu sisi ni watoto wake, basi tumezaliwa katika hali ya dhambi. Kwa hiyo dhambi ndiyo iliyofungulia mlango, mauti ikaingia. Sasa kabla ya kuwaza kifo, elewa kuna mauti uharibifu. Biashara inaharibika, familia inaharibika, ajira inaharibika, mahusiano yanaharibika, afya inaharibika. Umenielewa hapo eh? Hali ya uharibifu wa mambo yetu ni roho ya nini? Ya mauti. Na hiyo hali ya uharibifu wa mambo yetu ndiyo imesababisha tumekwenda kwenye maombi sana. Maombi ya chumbani, maombi ya sebuleni, maombi ya kanisani, maombi ya vituo vya maombezi. Tumepeleka mahitaji yetu na matatizo yetu na mizigo yetu mbele za Mungu, na ni sawa kabisa. Amesema tumtwike yeye fadhaa zetu zote, maana anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Waraka wa kwanza wa Petro 5:7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana anajishughulisha sana na mambo yenu. Kwa hiyo usikae na mzigo. Peleka mzigo, uharibifu wa aina yoyote, peleka msalabani, peleka kwa Bwana. We hautaweza kubeba mwenyewe. Tumtwike Bwana. Njooni kwangu nyie wote mnaosumbuka na kuteseka, nitawapumzisha. Mathayo 11:28. Mathayo 11:28. Njooni kwangu, njooni kwangu na mizigo yenu. Usiweke mzigo chini afu ukajitahidi kuja mwenyewe. Njoo nao, njoo nao, huwezi ukautua mwenyewe. Kama ni sigara, kama ni pombe, kama ni zinaa, umeshindwa kuacha, njoo hivyo hivyo kwa Yesu. Usijitahidi kwanza kuwa msafi ndio uje kwa Yesu. Huwezi.
Njoo hivyo hivyo na mzigo wako. Yeye ndio ana nguvu ya kukutakasa na kukutua mizigo yako. Kwa hiyo usijitahidi kwanza kuwa mwema. Kuna watu wanaogopa kuokoka, wanasema mi kuna mambo sijamaliza kwa kweli, nitaonekana namtania Mungu. Kwa hiyo unataka umalize ndio uje. Utaweza kumaliza? Wewe jibebe hivyo hivyo, jilete. Atakutua yeye. Atukuzwe Yesu sana. Sasa haya mamizigo ndio yamekuwa sababu kubwa ya watu kwenda kwenye maombi. Kuna wakati unaenda kwenye maombi kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu, kama Daudi anasema matatizo ninayo. Daudi alikuwa na familia ina watoto wanabakana. Daudi alikuwa na familia ina watoto wanachinjana. Yeye mwenyewe alikuwa na matatizo yake binafsi ya kupenda wanawake. Kwa hiyo ana matatizo mengi ya kuyapeleka mbele za Mungu. Lakini kuna wakati anaamua kwenda mbele za Mungu kumwabudu tu, sio kupeleka matatizo. Na wewe jifunze hivyo, sio kila siku tu unapeleka matatizo kwa Mungu. Kuna siku tenga muda wa kwenda kumsifu, kumpenda, kumtukuza tu Mungu. Anajua mahitaji yako kabla wewe hujafanyaje, hujaomba. Amen. Haya. Kwa hiyo Daudi naye kuna wakati anasema jambo moja nimelitaka, jambo moja nitalitafuta, nipate kuonekana mbele za Bwana Mungu wangu. Ni utazame tu uzuri wake. Nina matatizo lakini siyapeleki, ninajisahaulisha kama ninayo, nayaweka pembeni, naenda kuutazama uzuri wa Bwana, naenda kumwabudu, naenda kumtukuza, naenda kumshukuru, naenda kumpenda tu. Kuna wakati inabidi utenge muda wa kufanya hivyo. Sasa kuna maombi ya kumpenda Mungu na kuna maombi ya matatizo. Haya maombi ya matatizo ndio mengi kuliko maombi ya kumpenda Mungu. Okay. Sasa nataka nikwambie haya mambo ambayo yamechukua muda wetu mwingi sana kimaombi. Uchumi, afya, familia, kazi, shule, haya mambo haya. Ukiona umetumia zile hatua 7 hadi mwisho alafu hayatoki. Umetumia damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la Yesu, staili zote, umeomba kwa kukaa, kwa kusimama, kwa kulala, kwa kugalagala, kwa kutembea, kwa kurukaruka, umeomba. Lakini hujaona mabadiliko. Zima engine, rudisha majeshi nyuma, nikufundishe namna ya kurekebisha hiyo. Kwa sababu ukiona shida haitoki kwa ule utaratibu wa kawaida tuliojifunza, ukiona tatizo haliishi kwa ule utaratibu wa kawaida tuliojifunza, ujue hili tatizo lina haki, lina uhalali wa kisheria wa kuwepo hapo. Hata Mungu hawezi kulitoa, maana Mungu ni Mungu wa haki na hawezi kuvunja haki yake. Kwa hiyo atamwachia shetani aendelee kukaa mpaka ile haki itimilizwe, na kuna namna ya kuitimiliza. Nimeongea jambo gumu kidogo hapo, lakini nadhani utanielewa. Ngoja nikuonyeshe mstari wake. Kuna watu mmezoea vita sana, kwa hiyo kila kitu unawahi kukemea. Ukinisikiliza vizuri somo hili, hautawahi kukemea kwanza. Hebu soma Ufunuo 19, iko ubaoni. Ufunuo 19:11, twende. Ufunuo 19:11. 1 2 3. Hey, wengine wamelala au bado unaandika? Andika Ufunuo 9, samani, Ufunuo 19, Ufunuo 19 mstari wa 11. Tayari, si ndio? Kwa sauti zenye uhai kabisa, twende. 1 2 3. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Ehe. Natazama farasi mweupe. Ehe. Na yeye aliyempanda anaitwa Mwaminifu na wa Kweli. Aya, angalia inavyomalizia. Inasemaje? 1 2 3. Naye anahukumu kwa haki na kufanya vita. Kwa hiyo mpaka Yesu amekwenda na wewe vitani, lazima iwepo nini? Haki. Sasa kama shetani ndio mwenye haki juu ya maisha yako au juu ya hiyo ajenda unayoiombea, Mungu hawezi kukupa wewe haki, anampa shetani haki. Maana desturi ya Mungu, kawaida ya Mungu, tabia ya Mungu ni kuhukumu kwa haki. Kwa hiyo kama kuna mashitaka, tuseme wote mashitaka ya kweli na ya halali, Mungu hawezi kukutetea wewe. Yeye ni hakimu wa haki. Kwa hiyo ni lazima ujue namna ya kufuta mashitaka. Angalia Ufunuo 12:11. Chap chap, andika afu tusome.
Ufunuo 12 mstari wa 11. Hivi saa za Korogwe ndio zinaenda mbio namna hii? Ni kweli saa 12 tayari? Mwe. Ufunuo 12:11, twende. 1 2 3. Nao watakatifu wakamshinda yule joka, yani shetani, kwa damu ya Yesu mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Amen. Kwa hiyo kuna namna ya kutumia damu ya Yesu kumshinda yule joka anayetushtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Huo ni mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Kwa hiyo hebu rekebisha Ufunuo 12, andika 10 hadi 12. Andika pembeni ya hiyo 11, usichafue daftari. Weka tu mabano, andika 10 hadi 12. Ndio utaona lile neno, huyu ibilisi ni mshtaki wa ndugu zetu, ni mshtaki wa watoto wa Mungu kwa Mungu, anatushtaki. Kwa hiyo kama kuna mashtaka ya kihalali kabisa dhidi yetu, Mungu hawezi kutupa sisi ushindi. Si mnakumbuka siku moja wakati kesi inaendelea mbinguni, shetani sijui alikuwa amepata mashtaka gani bwana, ameyakimbiza kwa Mungu. Ngoja nimtumie mchungaji kama ndio hakimu. Shetani kayakimbiza kwa Mungu. Yaani imemkuta Mungu ndio anafungua ofisi asubuhi, shetani akawa anadunda dunda hapo pembeni. Mungu akamuuliza unatoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka zunguka duniani, nina ishu za watoto wako. Ni mshtaki. Si unakumbuka ishu ya Ayubu? Kwa hiyo wanaongeaga Mungu na shetani. Mungu anamuuliza shetani, vipi tena asubuhi asubuhi mlangoni kwangu? Nina ishu za watoto wako. Nina ubuyu. Sio mimi, ni huyu hapa. Kwa hiyo akashtaki, akashtaki, akashtaki. Mungu kama hakimu, tuseme wote hakimu, alipoyasikiliza yale mashtaka akajua hapa kuna kesi. Ninawasaidiaje wanafunzi wangu? Na akaona shetani alivyomkamata Mungu kushoto na kulia kwamba lazima unipe kibali nikawafinye. Sasa Mungu anatafuta kuwatetea sasa. Kwa hiyo ile kesi ameisikiliza, si unajua kuna mapumziko kwenye mahakama eh? Akasababisha mapumziko ya makusudi. Alafu akamwambia Yesu mtetezi wetu, kimbia haraka duniani kawaeleze wameshtakiwa. Wafanye chap chap, la sivyo nampa huyu jamaa haki. Yesu akakimbia sasa. Akaja kwa Petro, Yakobo, Yohana, akawaambia kesheni muombe. Kuna mashtaka shetani amewataka apate kuwapepeta. Wasomaji wa Biblia mnaujua huo mstari. Shetani amewataka apate kuwapepeta. Yesu anakuja kuwaibia siri za mahakama wanafunzi wake. Ombeni. Yesu anakimbia sasa, maana anategemea maombi ya watakatifu ayatumie kama utetezi kwenye mahakama wakati wa kesi inaendelea. Akigeuka hivi wamelala. Sasa anamwangalia Mungu, Mungu anamwangalia Yesu. Umeenda? Nimeenda. Wanaomba. Akiwaangalia hivi wamelala. Lakini kwenye tamthilia wako macho. Kwenye maombi wamelala. Sasa niwasaidieje? Mungu amejitahidi sana kuibaiba muda, akaona muda unaenda. Akasema Yesu hatuna namna. Akagonga nyundo ile ya hakimu ngi, shetani akapewa haki. Yesu akatoka tena akaja akawaambia anguko linakuja, lakini niliwaombea, niliwaibia siri, hamkufanya. Sasa jiandaeni, kuna tetemeko linakuja. Lakini nimekuombea wewe Petro, ukishainuka kwenye hili anguko, waimarishe na ndugu zako. Ila kwamba linakuja haikwepeki, linakuja. Lakini kama mngenipa vifungu vya kutosha kwenye maombi, ningewatetea. Damu ipo, tungeshafuta hili jambo. Lakini mnapenda umbea, usengenyaji, ubuyu kuliko maombi.
Mnapenda send off na party, mnaweza mkakaa kwenye send off hadi saa 8 usiku, lakini huwezi kukaa ibadani mpaka saa 1. Ikifika saa 1 ushaangalia saa. Mnapenda vya dunia kuliko vya Mungu. Anashindwa kukutetea. Lakini damu ipo. Sasa nataka tu nikufundishe unaitumiaje hii damu. Kwa sababu kama umemaliza hatua zote 7 na hamna matokeo, shida sio damu ya Yesu, shida sio neno la Yesu, shida sio roho wa Yesu, shida sio jina la Yesu, shida sio jeshi la Yesu, shida ni wewe mtumiaji. Kuna namna fulani kwenye zile hatua haukufanya ipasavyo, na nitakuonyesha kuanzia kesho tunakosea wapi. Kwa hiyo ukiona umemaliza zile hatua 7 za kawaida na hakuna matokeo, miezi inaenda, miaka inaenda, hamna matokeo, mbona amani ya moyoni ulishashuhudiwa nimepata, mbona fotokopi ya hili jambo silipati? Basi ujue kuna shida mahali. Adui amezuia mvua ya rohoni isishuke mwilini, amezuia, na amezuia kihaki, kisheria. Na huyo huwezi ukamuondoa hata kwa machozi ya rangi, ni mpaka umejua namna ya kwenda kumnyang'anya hicho anachokitegemea kusimama nacho mbele za Mungu. Mnanielewa? Kwa hiyo tutajifunza namna ya kutumia damu ya Yesu ipasavyo, maana lazima kwa namna moja au nyingine utakuwa ulikosea katika kuitumia. Kwa hiyo kuna namna fulani kile kilichosababisha matatizo hakikuweza kuondoka chote, na maadamu hakikuweza kuondoka chote, shetani anabaki na haki ya kisheria juu yako. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu? Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi sana na kubadilisha staili za maombi kupambana na mauti. Hii mauti ina haki.